Hizi anaanza kuziorodhesha ya kwamba moja, tukasema ni kutangaza habari njema. Kwa hiyo Yesu ujio wake au Yesu kuja kwake ni kwamba haihubiri habari njema ya ufalme. Na tukasema ni habari gani? Ni habari za msamaha. Jamani, haleluya! Kwa hiyo Yesu alikuja duniani. Jambo la kwanza lililomleta Yesu au Yesu kusimikwa kwake au Yesu kuwekwa wakfu kwake, jambo la kwanza alilojia mwanaume huyu ni jambo la kwamba haihubiri habari njema. Habari gani njema? Ni habari za msamaha. Msamaha wa nini? Msamaha wa dhambi. Jamani, amina. Yaani watu waliotengana na Bwana, yeye akawarejesha. Alipowarejesha anawatamkia ya kwamba umesamehewa. Jamani, amina. Lakini Yesu nikasema haishi tu kumsamehe mtu, anasamehe lakini pia anaachilia neema ya miujiza. Jamani, amina. Kwa hiyo Yesu jambo la kwanza alilojia duniani ni jambo la kutangaza habari njema, habari njema zilizojaa msamaha, msamaha uliojaa neema ya miujiza. Jamani, amina. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hiyo ndio jambo la kwanza tulilolisema, na tukasoma kitabu kile cha Marko, hizo habari njema ambazo Yesu alizileta, kitabu kile cha Marko ile sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10, tukaanza kuona ya kwamba Yesu siku moja alikuwa akisema habari za ufalme pale nyumbani. Maandiko yanasema Kapernaumu, hapo nyumbani akiwa akifundisha. Biblia inasema mahali pale watu wengi walijaa, watu wengi walijaa, na mlangoni Biblia inasema hapakuwa na nafasi ya watu kupita. Biblia inamwelezea mtu mmoja aliyekuwa huyu mtu amepoza, yani ni mtu wa kubebwa bebwa. Jamani, haleluya! Yani anapelekwa, anasogezwa, yeye kazi yake ni kulala tu, hawezi kujishughulisha na jambo lolote. Huenda wa watu walizisikia habari za Masihi wa Bwana, kwa sababu walizisikia, ndio tunaona ile habari ya kwamba wamesikia, wakampeleka yule mtu. Walipompeleka hawakuona mahali pa kumpitisha, wakatafuta njia ya pili ili huyu mtu akakutane na Bwana. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Wakatafuta njia mbadala ya kwamba ni lazima huyu mtu akutane na Bwana. Aisee, tafuta njia mbadala ya kukutana na Bwana juu ya teso lako, juu ya shida yako, juu ya msiba wako. Tafuta njia mbadala, hata kama aisee watu ni wengi wanaomba kwa tatizo lako hilo hilo, lakini wewe tafuta njia mbadala. Wale watu wakatafuta, Biblia inasema wakapanda juu ya paa. Walipopanda juu ya paa, wakapabomoa pale juu, wakamshusha yule mtu pale pale Yesu anapofundisha. Maandiko anasema Yesu alipoiona imani yao, alipoona shauku yao, alipoona kiu yao, alipoona shauku yao na ile shauku ya yule mtu, Biblia inasema Yesu akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na nikasema ya kwamba Yesu hakuanza kumponya huyo mtu, hapana, alianza kwanza na msamaha, ili huyu mtu anapopokea muujiza, muujiza wake hudumu, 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 uishi milele na milele. Jamani, haleluya! Kwa hiyo Yesu akamwambia yule mtu ya kwamba mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Ukisoma maandiko utaona baada ya hasa pale kutokea mbele, ndipo Yesu anakuja kuhitimisha ya kwamba jitwike godoro lako. Kwa hiyo Yesu alianza na msamaha, alipomaliza msamaha akaachilia muujiza kwa yule mtu, kwa sababu alikuwa hawezi. Kwa hiyo Yesu akamsamehe, alipomsamehe akaachilia muujiza. Nataka niseme nini hapa?
Ni haki yako, baraka ni haki yako, kwa sababu Yesu amekusamehe dhambi. Jamani, haleluya! Kwa hiyo jambo la kwanza, Yesu alikuja duniani ili kuleta habari njema. Hizo habari njema ni habari za msamaha. Jamani, amina, ni habari za msamaha kwa watu ambao wametengana na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Tukasema jambo la pili, kwa nini Yesu haja duniani? Jambo la pili tukasema ni kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Jamani, amina. Na tukasema mfungwa ni mtu ambaye yuko kwenye mateka, yani ametekwa, amefungwa. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Yesu anakuja ili amtoe mtu, amtangazie mtu ya kwamba wewe uliyefungwa funguliwa. Jamani, amina. Wewe uliye kwenye mateso, mateso ya kuachie. Wewe uliye kwenye shida, hiyo shida ikuachie. Kwa hiyo ndiyo kazi ya Yesu aliyekuja duniani. Tukasema kumfungua kwenye vifungo gani? Kutangaza kufunguliwa kwenye vifungo gani? Tukasema kifungo kimojawapo ni kifungo cha mauti, yani wale walioandikiwa mauti, yani wale waliopangiwa mauti, yani wale waliokusudiwa mauti. Yesu anakuja kuzitangua mauti. Jamani, amina. Jioni ya leo, kama kuna mtu ameandika mauti juu yako, Yesu amekuja kutangaza ya kwamba hautakufa, utaishi. Jamani, haleluya. Hakuna kufa, utaishi. Hakuna kudedi, utaishi, kwa sababu Yesu alikuja kutangua. Jamani, amina. Kwa tukaona habari za Lazaro, tukasoma kitabu kile cha Yohana sura ya 11, tukapata habari njema za Lazaro. Kwa nini Yesu alikuja? Ni kutangaza habari za kufunguliwa, ni kutangaza waliofungwa wafunguliwe. Jamani, amina. Tukaona habari za Lazaro. Biblia inasema huyu Lazaro alikuwa hawezi. Jina la Bwana libarikiwe. Hawezi. Kwa lugha nyingine, haikuwa ni mgonjwa, haikuwa ni mgonjwa, haikuwa ni mgonjwa. Maandiko yanasema habari au taarifa zikamfikia nani? Yesu. Wakampelekea Yesu, wakamwambia, Bwana, yule umpendaye, yani Lazaro, hawezi. Jamani, amina. Yule unayempenda Lazaro ni mgonjwa, yule unayempenda Lazaro hawezi. Maandiko anasema Yesu akasema ya kwamba aise, ugonjwa alionao Lazaro si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Wewe unaona udhaifu, Yesu anaona hakuna udhaifu. Jamani, amina. Wewe unaona magonjwa, Yesu haoni magonjwa. Yesu anaona katika tatizo lako kuko kutukuzwa. Jamani, amina. Yesu anasema ugonjwa alionao si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Biblia inasema Yesu alinyamaza. Jamani, amina. Alipopewa taarifa, Yesu akuenda muda huo huo kwa Lazaro. Maandiko anasema alikaa siku mbili kule kule alikokuwepo. Jamani, amina. Kule kule alikokuwepo Yesu akakaa siku mbili. Lugha nyingine, Yesu alinyamaza. Kwa nini alinyamaza? Alijua tu ya kwamba mimi ndiye Bwana wa mabwana, nitanguae vilivyofungwa. Jamani, amina. Kwa hiyo akarelax mwanaume. Biblia inasema Lazaro akafa. Jamani, amina. Lazaro akafa. Alipokufa, Yesu akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudini tukamwamshe yule ndugu yetu Lazaro. Sasa wanafunzi wa Yesu wenyewe walikuwa waelewe, wakajua ya kwamba Yesu anazungumzia ya kwamba Lazaro amelala. Wakasema, Bwana, kwa kuwa amelala, aise, huyu mtu atapona. Wakajua Yesu anazungumzia habari za usingizi, kumbe Yesu anazungumzia mauti. Ukabidi awaweke sawa. Alipoweka sawa, wakaelewa. Jamani, amina. Kwa hiyo safari ikaanza ya Yesu na wanafunzi wake. Biblia inasema Martha alipata taarifa ya kwamba Yesu anakuja. Jamani, amina. Kwa hiyo Biblia inasema Martha akamfuata Yesu kabla Yesu hajafika. Na alipofika pale kwa Yesu, Biblia inasema Martha akasema, Bwana, laiti ungelikuwepo ndugu yangu asingelikufa. Jamani, amina.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Martha alikata tamaa, akajua ya kabisa ya kwamba Lazaro huyu sitamuona tena, Lazaro huyu haiwezekani tena kuamka, Lazaro huyu ameshakufa, hayuko tena kwenye ulimwengu huu. Kwa hiyo akasema, Bwana, laiti ungelikuwepo, laiti ungekuwepo, huyu ndugu yangu Lazaro asingelikufa. Laiti, laiti, laiti ungelikuwepo. Wakati huo yuko na Bwana. Jamani, amina. Anasema Bwana, laiti ungekuwepo. Na Yesu sasa yupo. Jamani, amina. Jana Yesu yupo. Kwa hiyo akasahau kabisa yuko na mwanaume wa wanaume Yesu, akasahau kabisa yuko na mfalme wa wafalme Yesu. Kama watu ambao wamemwamini Bwana kwenye shida zao wamesahau kabisa ya kwamba wanaye Bwana, yani wana mateso, lakini wamesahau ya kwamba wamempokea Bwana, wanaishi naye, wanalia usiku na mchana. He Bwana, kama upo Bwana, hili jambo halitokei. Nataka nikwambie, unaye Bwana wa mabwana uliyembeba, ana nguvu zote zote zote. Martha anasema, e Bwana, laiti ungelikuwepo. Yesu anasema ndugu yako atafufuka. Jamani, amina. Yesu anabidi sasa amweke sawa Martha ya kwamba Martha, ndugu yako atafufuka. Kwa hiyo Martha anaona msiba, Martha anaona hakuna Lazaro, Yesu anamuona Lazaro. Jamani, amina. Martha anaona kwamba Lazaro haiwezekani, Yesu anaona Lazaro inawezekana. Martha anaona msiba, anaona mateso, anaona msiba, anaona kifo. Yesu anaona uhai ndani ya Lazaro. Yesu anaona kuishi ndani ya Lazaro. Jamani, amina. Kwa hiyo hata wewe unanisikia mahali hapa ya kwamba wewe wena unaona tatizo lako, unaona shida yako, unaona maumivu yako, lakini Yesu huyu ninayemsema halioni tatizo ndani yako, anaona kutukuzwa na wewe kuponywa. Jamani, amina. Kwa hiyo Martha, Yesu akamwambia ya kwamba ndugu yako atafufuka. Akamwambia, Bwana, ninajua ya kwamba wewe ni Mungu utakayewafufua siku ya ufufuo. Jamani, amina. Kwa hiyo akafikiria habari za mbele. Yesu anaona hapa, Martha anaona mbali. Jamani, amina. Jamani, amina. Unasema Bwana labda atakuja kunitendea si mwaka gani? Yesu anakutendea leo. Jamani, amina. Jamani, amina. Kwa hiyo Yesu akamwambia, ukiamini tu mimi ndimi huo ufufuo na nini, mtu akiniamini mimi hajapokufa hataishi. Jamani, amina.